Sijajua sababu ya watu kukaa mbalimbali na sioni sababu. Yaani tunaweza hizi nafasi zote huku mbele tukakaa tu karibu karibu. Saa nyingine unaweza ukamshtua mtu anayetaka kusinzia. Alafu tukikaa wengi karibu karibu vile vile tunawazuia mbu kutung'ata. Naona tena eh? Nashukuru sana kwa heshima ambayo nimepata. Ni nafasi adimu, ni nafasi ambayo hata na mimi sijui imepatikana patikaneje. Inawezekana kuna watu ambao walikuwa wanaomba kulingana na jinsi ambavyo tunahitajika mahali pengine pengine, lakini kwa sababu kuna namna ambavyo tulishawahi kujenga mahusiano ya kiibada na watu wa Mbezi Luis wakati wa kanisa likiwa pembeni mwa barabara pale. Inawezekana vile vile ardhi imezibeba kumbukumbu za matamko na maneno tuliyokuwa tunayatamka tukiwa pale, na hatimaye akatafuta tena kuturejesha ili tuhusike katika kile ambacho kilikuwa kimekusudiwa pale mwanzo. Amen. Kuna wachache ambao bila shaka wananifahamu, wale wanaonifahamu wanaweza wakainua mikono yao juu. Sijulikani sana, sijulikani sana. Jina la Bwana libarikiwe. Alitangulia ndugu yangu Gadiel, amemaliza wiki mbili, nami nikamwambia kwamba nitakuja niangalie ulisukuma kwa kiwango gani, na sio yeye tu, timu yetu kwa ujumla. Wivu wetu ni kuona mahali popote pale ambapo anazungumzwa Mungu yanatokea mabadiliko. Ndio wivu wetu. Hatujisifu kwa kitu kingine chochote kile. Huwa hatuna tabia ya kujisifia miujiza tunayoiona ikifanyika, wala hatutaki kuitamka. Ila tunapoona mahali pale ambapo tumekanyaga kwa miguu yetu linatokea badiliko kubwa. Na yale mabadiliko yasiwe tu kwa ajili yetu, hata wengine watakaofuata wayakuta hayo mabadiliko. Ndicho tunachotafuta sisi. Kwa tukimaliza hiyo kazi ambayo imetuleta hapa, tukirudi nyumbani tukiwasikia wengine wanaoalikwa hapa na neema inayofanya kazi hapa, tunafurahia kuwa sehemu ya hiyo neema inayotenda kazi mahali pale. Amen. Sasa katika maswali mengi ambayo tumejiuliza au tumeshauriana, mimi nina agenda moja tu kwa kanisa la sasa, na agenda hiyo ndio aliyoianza mwenzangu. Ukitazama kanisa mahali linalopita kwa sasa sio mahali pazuri sana. Ni uchafu upi usiotajwa kanisani? Nauliza, ni uchafu upi usiotajwa kanisani? Kila neno baya sasa hivi linatajwa wapi? Linatajwa kanisani. Ukizungumza habari ya zinaa, hilo ni sasa hivi ni jambo la kawaida, wala haliwatii tena watu hofu. Ukizungumza habari ya uasi, wala ni vitu ambavyo havielezeki. Uchawi na ushirikina usiombe. Vitu vyote hivyo vimetukamata, na kazi yake ni kudumaza kile cha Mungu, ndio kazi yake. Usifikiri watakuja watumishi wazuri sana, lakini kwa sababu tu tayari kuna nguvu ambayo imeshaachiliwa ya kupadumaza mahali, unaona kwamba hakuna kusogea. Sasa kazi yetu ya kwanza ni kuutafuta huo udumavu. Nini chanzo chake? Nini sababu yake? Amen. Nikamweleza mwenzangu, tukitaka kupata sababu ya huo udumavu ulioko ndani ya kanisa, si hapa tu, mahali popote tulipokwenda udumavu upo.
Namuonea huruma mchungaji, huduma kila mahali, kwa sababu sasa hivi kanisa limejikita zaidi, naweza nikasema kama taasisi. Kwa hiyo unakuta yale mambo ya kimsingi ya rohoni ni kama vile yanaendelea kuwekwa pembeni. Tunadili na mambo ya kijamii, ya namna ya kuwasaidia watu, namna ya kujenga shule, namna ya kufanya hiki, namna ya kufanya hivi. Lakini tunasahau mambo ya kimsingi sana ambayo yana umuhimu wake ndani ya kanisa. Sasa jinsi tunavyoyapoteza yale mambo ya kimsingi sana, kitakachotokea baadaye, usishangae kanisa likawa kama chama cha siasa. Usishangae tukaanza kuingia kwenye malumbano ya kisiasa, na sisi tunapingana na serikali, na sisi tunataka kusimamisha viongozi wetu, kwamba na sisi Waluteri tuwe na rais wetu, Wakatoliki wawe na rais wao, Waanglikani nao hivyo hivyo. Utakuta sasa tumetoka kabisa kwenye kusudi, tumeingia kwenye kusudi jingine. Lakini Mungu ni wa ajabu sana na ni wa pekee mno. Anapoliangalia kanisa lake likitoka kwenye ile kusudi, anawatafuta watu ambao watalirejesha lile kanisa kwenye njia. Na mimi nataka nikwambie kuna uwezekano na sisi tuliokuja hapa ni sehemu ya wale ambao wameinuliwa kwa ajili ya kutafuta kulirejesha kanisa kwenye njia. Amen. Kitakachotokea hatutajivuna. Kitakachotokea tutamrudishia Mungu sifa, heshima na utukufu. Mimi nipende kuambia kwamba wiki mbili ameshamaliza Gadiel. Hizi ni wiki zangu mbili na mimi ambazo nitasimama na wewe. Lakini kuna vitu ambavyo lazima tuvione. Kwa leo usitegemee kwamba unaomba. Leo nakupa mwelekeo wa juma hili. Umeshamaliza, hakuna kitakachobadilika. Ila nataka nikupe mwelekeo wangu mimi namna tutakavyokuwa tunaomba. Cha kwanza, ukikamate, usiandike, ukikamate. Mimi ni mtu wa muda. Hilo lishike. Nikikwambia tunaanza saa 12, nikikukosa mimi nitaanza. Alafu namaliza ule muda niliosema kwamba namaliza. Sitaongeza hata dakika. Kwa hiyo nipende kukuarifu kwa sababu ni mimi sasa, sio Gadiel. Ni mimi sio Gadiel. Tutakuwa tunaanza mapema na kumaliza mapema. Sawa, kwa sababu sehemu kubwa tutakuwa ni maombi ya kufuatilia vile vitu ambavyo tunajifunza. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, ninatamani kuwa na watu ambao wamebeba makusudi fulani, wana hasira fulani, au ndio nataka niwe nao. Kwa hiyo wewe ambaye unataka kuja kupoteza muda hapa, ukae tu angalia, hebu niende nione wanaombeje. Huyo mtu baki nyumbani. Bora tukae watu kama watano au wawili kama alivyokaa Simeoni na yule mama mjane, waombe mpaka Yesu atokee, kuliko kuwa na watu wengi, kundi kubwa ambalo alimaanishi linakuja kama sokoni, linakuja kama sijui, hebu tu tukaonekane na sisi tuko upo. Leo watasema nini? Leo wataombea watu au watafanya nini? Sisi hapa hatujaja kwa ajili ya kumwombea mtu. Tumekuja kwa ajili ya kutengeneza joto, kumrudisha Mungu ajitokeze yeye na udhihirisho wake, aponye watu, kwa sababu watu si wa mchungaji Nkya, watu ni wa Mungu. Amen. Kwa hiyo ajitukuze yeye kwa ajili ya watu wake. Haleluya. Kwa hiyo sera yetu ni hiyo, kwamba usije kama unakuja kupoteza muda. Usije kama unakuja kupoteza muda. Mshike jirani yako mwambie usije kama unakuja kupoteza muda. Namba mbili, au hiyo ni ya tatu, ya mbili, ya pili nimemaliza, ndio hii. Ya tatu. Ya tatu, maombi yetu tutayagawanya katika makundi au mafungu matatu. Fungu la kwanza litakuhusu wewe binafsi. Fungu la pili litahusu jamii iliyoko hapa Mbezi Luis. Na fungu la mwisho litahusu madhabahu. Kwa tutakuwa na agenda tatu: ya kwako binafsi, hiyo namba moja. Namba mbili Ni familia. Maana hapa lazima tukubali kwamba hapa tunatakiwa tuwe kama familia. Nasema na watu lazima tujitambue kwamba tuko hapa kama familia. Na watu wakishakaa mahali kama familia, ni lazima viwepo vitu vinavyowaunganisha wao kama nani? Kama familia. Ni lazima tusimame na hivyo vitu vinavyotufanya tuwe familia. Kinachomfanya nani Mlawi atoke kule mbali, sijui mtaa gani kule, kule nako kuna kanisa, lakini anakuja hapa ni kwa sababu tayari hapa kuna familia. Amen. Kuna watu ambao anaweza akawaeleza jambo, wakaliinua lile jambo, wakasimama na lile jambo kuliko mahali pengine popote pale. Kwa hiyo na sisi tunatafuta sasa, tunapoomba kama wanafamilia tunabeba, kwa sababu unapoomba kwa ajili ya familia, mfano ninapoomba kwa ajili ya kule nyumbani kwangu ninakotoka, pale nyumbani kwa baba yangu tuna watoto 9. Ile ndio familia. Ile ndio familia. Kwa hiyo saa ninaomba, ni lazima nitafute kuomba kwa ajili ya hii familia. Lazima. Kwa nini? Umoja uwepo, mshikamano uwepo, zile changamoto zinazotafuta kutugawa tuweze kuzishinda kwa pamoja. Na hilo jambo la muhimu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mwisho ndio nimesema kwamba mambo ni matatu tu, ni madhabahu. Na yote hayo nitatafuta namna ya kukupitisha kila kunapoitwa leo, namna ya kuomba, namna ya kuomba, namna ya kuomba. Namba 4, kwa ajili ya muda ambao nimepewa na mchungaji wa kuwepo kwangu hapa, wewe utakaye kuja utatukuta tayari tumemaliza maombi yanayohusiana na kipengele cha jana. Kwa hiyo tunatengeneza kipengele cha leo kwa ajili ya maombi ya kesho. Unaona tofauti yangu sasa na Mr. Gadiel, eh? Kwamba mimi nitakutengenezea hoja ya kuombea kesho leo. Kwa hiyo ukija tukiwahi, tunaanza kwanza kuombea kile tulichojifunza jana kwa mapana yake na marefu, alafu tunakiachilia kipengele kila mtu atakayeondoka nacho cha kuombea kesho, ambacho itabidi uanze usiku kuomba ili ukija hapa kesho kwa sehemu kubwa uwe kuna namna ulivyokisukuma kile kipengele. Haleluya. Mwisho kabisa ni aina ya maombi tutakayoyaomba. Mwisho kabisa ni aina ya maombi ambayo sisi tumeamua kuyapa kipaumbele. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi na timu yangu, aina ya maombi ambayo tumeyapa kipaumbele ni maombi ya toba. Ni maombi ya toba. Maombi ya toba. Mtu mmoja aliniuliza swali, mimi nimeokoka, sijatenda dhambi. Mtumishi, huoni kwamba hiyo ni roho kengeufu unayotuletea au ni mafundisho kengeufu unayoleta kwa kwetu, kwamba tunatubia nini? Nini kinachotufanya tutubu? Na niliitwa tena kwenye kanisa la wanaita FPCT, ni walokole wazuri sana wale. Na wenyewe wakaniambia sasa tunatubu nini? Ndio mtumishi, nini tunachotubia? Unatuletea tutubu, tutubu nini? Lakini uzuri mmoja, maandiko yameweka wazi. Nikaanza kuwaelezea ndugu zangu wa FPCT ya kwamba nani hapa ameokoka zaidi ya Danieli? Tumsome mtu mmoja anaitwa Daniel. Nani ambaye ameokoka zaidi ya Daniel? Hayupo. Ambaye alikuwa anatenda yaliyo mema mpaka Mungu akapendezwa naye? Hayupo. Lakini angalia maombi yaliyoachiliwa kwa mtumishi wa Mungu Daniel siku zote yalikuwa ni maombi ya toba. Soma kitabu chake chote utakuta ni toba. Lakini kwa nini hayo maombi yaombwe na watakatifu? Ni swali jingine niliulizwa, kwamba sisi tuliokwisha kumpa Yesu maisha, kwa nini tuombe hayo maombi? Sisi watakatifu, kwa nini tuombe hayo maombi? Ninaweza nikakupatia majibu mengi, Lakini nia yangu tu ni kwamba aina ya maombi tutakuwa tunakimbizana nayo sana ni maombi ya nini wapendwa? Maombi ya toba. Katika Biblia mimi nimeyapata aina tatu kuu za maombi. Biblia nzima kwangu mimi, lakini kwa wengine wanaweza wakawa wanapata, mchungaji anaweza akapata aina nyingi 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 za maombi. Mimi nimepata aina kuu tatu tu za maombi. Na kuna bwana mmoja hata kalamu inataka kudondoka hayupo tena. Aina tatu tu za maombi. Alafu nilipokuwa napewa msisitizo habari ya aina hizi tatu kuu za maombi, nikaamua kufuatilia. Nikakutana na watumishi wote kwenye Biblia kwamba aina hizi tatu za maombi ndizo zilikuwa maombi makuu yaliyoombwa na watumishi wakubwa. Na mwisho kabisa nikamfuatilia Yesu, nikakutana naye alikuwa na aina hizo tatu tu za maombi, tatu tu. Maombi ya kwanza aliyokuwa nao Yesu ninaita ni maombi ya kutafuta kujazwa nguvu za Mungu, au mimi nayaita maombi ya ujazo wa nguvu za Mungu. Maombi ya ujazo wa nguvu za Mungu. Hii ni aina ya maombi ambayo Yesu aliyaomba sana mara alipopungukiwa. Ninayaita maombi ya ujazo wa nguvu za Mungu kwa sababu ni maombi ambayo aliyatafuta sana Yesu mara alipopungukiwa. Biblia inasema alipokuwa kwenye mkutano akauacha mkutano akaenda faragani. Akwenda faragani kwenda kufanya toba. Alienda kutafuta kukirejesha kile kilichopungua. Alienda kutafuta kujazilishwa tena upya nguvu za Mungu. Amen. Hayo ni maombi aliyokuwa nayo Yesu. Ukitafuta mtu mwingine ambaye kwenye Biblia anafanana fanana na Yesu katika ya maombi, utakutana na Daudi. Daudi alikuwa na aina hii ya maombi ya ujazilisho, kutafuta kujazwa nguvu za Mungu. Utakuta kuna mahali Biblia inasema kwamba alipomuuliza Mungu niende, Mungu akamwambia nenda, lakini mahali pengine akamwambia ingia ngomeni. Kuingia ngomeni alienda kutafuta kujazwa nguvu za Mungu. Amen. Niende nikawapiga hao Wafilisti, Biblia inamwambia nenda. Lakini hapo hapo kwenye nani, nafikiri kwenye Samuel wangapi, wanafunzi wake wanamwambia, wale wasaidizi wake wanamwambia usiende, kwa sababu ukienda kupigana nao hapo bondeni kuna maadui watatuzuia tukienda kufika kule. Akajichimbia ndani. Kujichimbia kwake ndani alikuwa anatafuta kujazilishwa nguvu za Mungu za kumwezesha kuvuka hicho kikwazo kilichoko hapo mbele yake. Haya maombi si watu wengi wanayapenda wala wanayafuatilia. Hata si ajabu, hata sisi tulioko hapa si rahisi ukakuta kwamba tunayafuatilia hayo maombi. Si rahisi, si rahisi. Lakini ni maombi ya muhimu sana, kutafuta kujazilishwa nguvu za Mungu. Kutafuta. Kati ya kitu ambacho kinatuua sisi watumishi ni kuyakwepa haya maombi. Tunatembea na upako wa nyuma, sio upako wa sasa. Tunatembea na uzoefu, tunatembea na neno lililopitwa na wakati. Kwa Mungu hataki hata siku moja neno lililopitwa na wakati. Lile uliloliona jana likifanya kazi ukaja nalo leo. Ukija nalo leo alikupi uoni breakthrough. Kwa sababu gani? La jana lilikuwa na nafasi yake, lipo la leo kwa ajili ya nafasi ya leo. Amen. Maombi ya pili. Maombi ya pili ambayo haya tuna uzoefu nayo. Haya tuna uzoefu nayo ni maombi ya vita. Haya ni maombi ya vita. Yaani tukianza hata sasa hivi kuomba, utabadilika sasa hivi, utaanza kuparamia milima. Kama upanga na kurarua na kumaliza na kuangamiza katika jina la Yesu. Maombi ya vita.
Dakika haishi, hata kama uko nyumbani kwako, kwa sababu ni kitu ambacho kimekaa kama vile tumeshazoea. Yaani ukisikia tu valangati huko nje na ulikuwa kwenye maombi mazuri tu, lakini ukisikia tu kivilangati kule, hata kambwa kamebeka wow, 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 basi kwa jina la Yesu na kuamuru na kuapiza, kikidodoka kitu kwenye paa, maombi ya vita. Maombi ya vita. Maombi ya vita ni mazuri, lakini yana sehemu yake. Yana sehemu yake. Amen. Maombi ya vita huwezi kuyaweka wakati unatafuta mbinu za kwenda kupigana, ila unaya-apply baada ya kupata mbinu za kwenda kupigana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya ya kukupa mbinu ninayaita maombi ya kujazilishwa nguvu na nini? Nguvu za Mungu. Maombi ya mwisho. Yote haya yaliombwa na watumishi hao wanaozungumza habari zake ni maombi ya toba. Maombi ya toba. Maombi ya toba hayapewi nafasi kabisa. Kwa utakuta kanisa linapambana na maombi ya vita. Hata hapa sasa hivi tu tumemuondoa eti. Sasa hivi tu watu wameomba, wamemuondoa shetani hapa kabisa. Kwamba ujisihuzurishe, tunakumaliza, tunakuteketeza, tunakuharibu. Ninakwambia aendi tena na kiuno ameshika, amekaa pembeni, alafu ukimaliza unamuona wala hajasogea. Kwa maana yeye, nakueleza ukweli, atishwi na maombi ya vita, anatishwa na mbinu ulizonazo za kupigana vita. Yaani akikukuta kwamba unazo mbinu za kupigana vita, oh basi anasilimu amri. Lakini akikuta wewe ni saa zote mahali pa kuchukua tu kisu mtoboe aondoke, unatumia SMG, anakucheka. Amen. Hebu sema maombi ya toba. Sasa kuna vitu ambavyo nataka nikushirikishe vizuri sana ambavyo vimebebwa na maombi ya toba. Na kwa sababu ndio naenda kuyaomba kesho, ndio nayo kwenda mimi nataka kukuletea namna ya kuomba kesho haya maombi. Nitatamani uwe msikivu, uwe na neema ya kunisikiliza. Kama kwa bahati mbaya utakuwa kila ukishaingia kanisani wewe unasinzia, basi mimi itabidi kesho niwahi ili nikuombee ukiingia kwenye hiki kipindi usisinzie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya toba sio maombi yanayopendwa sana kuombwa na watu, kwa sababu wito wake hautokani na mtu. Wito wa maombi ya toba unatoka kwa Mungu mwenyewe. Upande huu amesema amina. Ngoja niende upande huu. Nimesema hivi. Tena maiki itabidi ziwekwe tu chache hapa watu tusikilizane vizuri. Nimesema hivi. Maombi ya toba si kitu ambacho anaweza akaja Pallangyo akawashawishi watu kuomba maombi ya toba hata siku moja. Si maombi ambao anaweza akaja nabii na mtume akakushawishi kuyaomba maombi ya toba. Yana mwenyewe. Kwa sababu gani? Ni maombi pekee ambayo yamebeba sababu kuliko maombi mengine yote yale. Peke yake yamebeba sababu zaidi ya maombi mengine yote yale. Kabisa kabisa. Na kwa ajili hiyo ni maombi ambayo msukumo wake unatoka kwa Mungu mwenyewe. Believe me. Na kuhakikishia katika jina la Yesu aliye hai. Yaani unaweza ukaomba maombi mengine yote usipate mzigo hata siku moja wa kufanya maombi ya toba. Unaweza kila kinachotokea mbele yako ukaamua kukimaliza kwa maombi ya vita. Usitokee msukumo ndani yako ya maombi ya toba. Na vile vita usione kabisa kwamba vimesukuma lile tatizo na kuliweka pending au na kuliondoa kabisa.
Sasa Mungu akishaona watu wameshachoka, watu wameingia kwenye kukata tamaa, watu wameshaamua kuenda, wanasemeje, kurudi nyuma, pale ndipo Mungu huwa anajitokeza. Na kujitokeza kwake kuko hivi, nitawashirikisheni kibibilia. Kujitokeza kwake kuko hivi, haji kwa ajili ya kuja kutatulia tatizo ambalo umepambana nalo kwa muda mrefu kwa maombi ya vita, bali anachokuja kufanya ni kuachilia ndani ya moyo wako msukumo wa aina ya maombi utakaoyafanya ambayo yatakupa nafasi ya majuto ndani yako. Na yale majuto atakayoyaachilia ndani ya huyu mtu ni kutokana na vyote atakavyokuwa amevipitia katika vipindi fulani fulani. Mambo yote uliyoyapitia, nimepitia hiki, nimepitia hiki, nimetumia hiki, nimetumia chumvi, nimetumia mafuta, nimetumia maji, nimetumia kila kitu umetumia. Sasa pale viliposhindwa, vyote hivyo vimeshindwa, ndipo sasa yeye anakuja, si kwa ajili ya kulitatua tatizo unalolipitia, bali kwa ajili ya kuachilia msukumo wa aina ya maombi utakayoyaomba. Aina gani ya maombi utakayoyaomba? Maombi ya toba. Nikamwambia watu, mtu mmoja akaniambia, basi kumbe mtumishi sio maombi yanayotupa majibu basi. Sasa ni kutubu tu basi, hayajabeba suluhisho. Kama Mungu anaachilia tu msukumo wa kuomba maombi ya toba alafu anatuacha hapo, basi hayo maombi sio mazuri kuomba, tupe mengine. Yapi sasa? Labda tufundishe kidogo kwa habari ya maombi ya kujazilishwa nguvu za Mungu, labda hili litatusaidia. Nataka kuambia hivi, maombi pekee ambayo yamekusanya aina ya maombi yote ni maombi ya toba. Twende neno la Zakaria 12. Neno la Zakaria. Niwaambia leo mimi natoa tu introduction. Twende neno la Zakaria 12 mstari wa 10. Neno la Zakaria, kitabu cha Zakaria, twende kitabu cha Zakaria. Kama tumefika hapo nitafurahi zaidi. Zakaria, si ndio eh? Bwana amseme amina. Nimesema 10 na ngapi? 12 mstari wa 10. Zakaria. Zakaria 12 mstari ule wa 10. Hebu mtu mmoja mwenye maiki tusomee, tuangalie kama ni Palanjo anakuja nayo. Neno la Mungu linasemaje?
Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba,
Hebu sema roho ya neema na kuomba.
roho ya neema na kuomba.
Alafu endelea.
Nao watamtazama yeye ambaye walimchoma,
Mchungaji, soma taratibu. Nao watamtazama yeye ambaye walimchoma. Hakuna koma hako kwako, mbona mimi naona huku kama kuna koma na kanukta kwa juu.
nao watamtazama yeye ambaye walimchoma.
Unaona eh? Macho ya hao watu hayatainuliwa kumtazama mtu. Hatutamtazama mchungaji Nkya, hatutamtazama nabii wala mtume, hayapo hivyo, bali macho yetu, yani kutakuwepo kama na kitu ambacho nikishika kichwa shingo ya mchungaji atani nani, kwa nimkamate kijana wangu. Ni kama vile simama hapa wewe, ni kama vile huyu kijana hapa niko naye hapa. Roho hii inapoachiliwa, mtazamo wake anatazama huku aliko adui, ndiko macho yake. Yani ameona sijui pale siwezi kupita kwa sababu kuna mbwa wakali, pale siwezi kupita kwa maana kuna watu ambao wanazuia. Sasa hii roho inapoachiliwa inamuondoa kule anakotizama, inakuwepo kama nguvu inayomgeuza. Tazama huku. Amen.
Amen.
Awaseme amina kwa sababu hawajui ninachosema.
Yaani shingo yako, macho yako yako kwenye kulitazama tatizo. Ndio maana yake. Alafu yeye anapokuja anayaondoa macho yako kwenye tatizo, anakupeleka kutazama kitu kingine tofauti na ulichokuwa unakiwaza. Ndivyo alivyofanya kwa wana wa Israeli. Mara nenda kakae. Mara walipokuwa wanang'atwa na nyoka, wanashurutishwa kuinua macho yao. Huku chini kuna nyoka, alafu ni nyoka za moto. Alafu sasa tunamwambia kila atakayeinua macho yake kutazama pale, hao nyoka pamoja na kwamba watamng'ata, lakini ile sumu haitakuwa juu yao tena.
Amen.
Kwa hiyo mimi na kugeuza kichwa chako na yageuza macho yako kuyaondoa kwenye kile ambacho umekuwa mzoefu wa kukiangalia kama tatizo, kama shida, kwamba hapa ndipo ninapozuiliwa kila kunapoitwa leo, ninapoinuka ili kupiga hatua kwenda mbele, kuna kizuizi kilichoko hapa mbele yangu ambacho hakinipi nafasi ya kwenda. Basi Mungu akiondoe kile kizuizi, bali anageuza macho yako kutoka kwenye kutazama kizuizi, alafu anakupa utakayemtazama.
Amen. Amen.
Cheki sasa. Wakati unainua macho yako kutazama kule, kuna vita vinapigana huku. Hawaelewi ninachosema. Wakati macho yako yanainuliwa kutazama huku kule anakokushurutisha utazame, kuna kitu kinachoendelea huku. Lazima kiwepo kitu kinachoendelea huku.
Yes.
Vitisho vilivyokuwa vinakunyima kusogea hatua vinaanza kusogezwa mbali na wewe.
Amen.
Alafu sasa hugeuki tena huku, macho yako yanakuwa ni kumwelekea yeye tu saa zote na wakati wote, ni maombolezo tu saa zote na wakati wote.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah. Amen.
Sasa endelea mchungaji, maana wewe nimekukata ukisoma nakwambia weka kakoma pale. Ehe, ambayo walimchoma, alafu nao watamuombolezea.
Na what?
Hapo tena kuna koma, nao watamuombolezea. Anasema kwamba hawataomboleza bali watakuwa na yeye wanayemuombolezea. Ndio maana nikakwambia hivi, utasahau mambo ya kwako, alafu tutayainua maombi ya toba kwa namna nyingine. Utasahau taabu ulio nayo kwa njia ya maombi ya toba tunayokwenda kuyaomba.
Yes.
Amen.
Hallelujah.
Usiposahau vitu vyako, hayo maombi hayatakusaidia. Baki nyumbani. Baki nyumbani. Waje wawili ambao hawatakumbuka mambo yao. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini amebeba kitu cha maana sana.
Amen.
Anasema kama vile mtu amwombolezeavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake, kama vile mtu amwombolezeavyo mwanawe, kama mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wangapi? Wa kwanza.
Wa kwanza.
Siku hiyo kutakuwa na maombolezo makuu huko Yerusalemu, kama maombolezo ya Hadaderimoni katika bonde la Megido. Alafu nayo nchi itaomboleza kila jamaa peke yake. Unaona hapo eh? Kila jamaa peke yake. Tuko kwenye mstari wa 12. Sema kila jamaa peke yake.
Kila jamaa peke yake.
Kwa sauti sema kila jamaa peke yake.
Kila jamaa peke yake.
Kwa sauti sema kila jamaa peke yake.
Kila jamaa peke yake.
Sasa hii kuna siri ya ajabu sana, kwamba kila mtu atakuwa amewekewa mzigo wa aina ya maombi atakayoyaomba kutokana na kifuniko cha taabu na mateso kilichosimama kwenye malango ya nyumba yake. Kwa utapewa namna ya kuomba tofauti na mimi nitakavyoomba. Ni kweli tutakuwa tunaomba maombi ya toba hapa wote, tutakuwa tunaomba maombi ya toba hapa, lakini mzigo utakaokuwa nao wewe ni tofauti na mzigo nitakaokuwa nimeubeba mimi. Maana ya maombi nitakaokuwa mimi naweza nikaomba kwa muda wa nusu saa, wewe ukapewa lisali moja, kutokana na kitu ambacho unakiona kimesimama katika hali isiyokuwa ya kawaida. Sema amina.
Amen.
Kwa mimi sitaki nimalize hii mistari, tutairudia tena. Ninachotaka kukuambia ni nini? Ni kwamba kuna kitu ambacho Mungu amekikusudia. Siku ile ya Jumapili nilipotoka hapa nilikwambia kukifanya kwa ajili ya dunia na kwa ajili ya nchi na kwa ajili ya familia. Amekikusudia kwa nyakati hizi ambazo tumekaribia kabisa nyakati za mwisho. Mambo atakayoyafanya Mungu ni makubwa, mimi nimeona. Wewe nikupe ushuhuda kidogo. Tulichukua na niliondoka na kijana wangu tukaenda Mbeya. Ilikuwa safari kidogo yenye vita vita. Kule Mbeya tulikusanyiwa watu ambao ni wana maombi. Na wanaomba kweli. Ukienda kule wanaomba kweli, lakini hebu sema aina gani ya maombi?
Aina gani ya maombi?
Ya vita. Yaani tukikaa pale Muungurumo pale kwenye ukumbi, muungurumo ulioko pale ni aina zote za magari makubwa yaliyoko hapa Tanzania. Kuna muungurumo wa Scania, kuna muungurumo wa Fiat, kuna muungurumo yaani panabadilika na hakuna anayenyamaza, hayuko anayenyamaza. Yaani wakiamua kushambulia ni kushambulia. Sasa mimi na mwenzangu ikabidi tukae kimya, na mwambie unaona eh? Ndio aina ya maombi ambao wanayo. Na wakimaliza yale maombi wanamshangilia Mungu kwamba wamemaliza kila kitu. Shetani amewakoma. Wamemaliza. Mimi nikaja na kipengele changu cha toba. Siku ya kwanza nikawaongoza kwa mafundisho, siku ya pili kwa mafundisho, siku ya tatu nikawaingiza kwenye maombi. Bahati mbaya huyu rafiki yangu anajua, siku ya nne ukumbi wao ni mkubwa lakini ni kama huu, ila ni vumbi sasa, wamejaza udongo, kwa hiyo ni vumbi, hawakufanikiwa kunyesha. Alafu hawajajiandaa kwa tukio kama hilo litatokea, kwa sababu wengi ni watakatifu. Sasa kilichotokea ni pale watu walipoanza kugaragara huko kwenye udongo. Wakutapika anatapika, wakutambaa kama nyoka anatambaa kama nyoka. Hawakujiandaa. Sasa kila anayekwenda kukurupuka kule kwenye vumbi anamuona mwenzake ana vumbi na mwenzake anamuona ana vumbi. Sasa wakaanza kujenga maswali kabisa, wananiuliza maswali. Imekuweje mtumishi? Nikamwambia ni maombi ya toba. Hapana, toba kwa mtu aliyeokoka. Sisi tumeokoka bwana. Tumeokoka bwana. Tuna safari ya kwenda mbinguni. Nikamwambia sasa ndio haya maombi yamefanya hivyo. Sio mimi nimefanya hivyo. Ni haya maombi yamefanya nini? Yamefanya hivyo. Sasa kuanzia siku ile watu wakawa na tahadhari. Na mimi nataka nikwambie kuna siku tunafanya maombi hapa, kuwa na tahadhari. Kweli nakwambia, huwa nawaambia hivi, hakuna aliye salama kwenye, ukianza kuomba maombi ya toba hakuna aliye salama, hayupo. Nitatoa sababu zake mbili tatu alafu tutaondoka. Ukishaanza tu kuomba toba kwa kumaanisha, usalama hakuna. Kwa maana toba imebeba vitu vingi sana vya kimsingi ambavyo tutapewa neema ya kujieleza. Haleluya. Kwa hiyo nilizungumza Jumapili moja hapa kwamba maombi ya toba yanaachiliwa na Mungu mwenyewe mara majira ya maachilio toka kwa Mungu yanapokaribia. Nilizungumza hapa Jumapili, toba inaachiliwa na Mungu mwenyewe mara tu majira ya maachilio. Namba moja hiyo, mara majira ya maachilio yanapokaribia kutoka kwa Mungu. Nipende kukwambia hivi, tuko kwenye majira ya maachilio. Nataka kusikiliza, msikilize sana taratibu Mwalimu Mwakasege nini anachokifundisha. Huwezi kufundishwa habari ya kuingia majira mapya nje ya maachilio, hakuna. Kwa ni lazima inakuja season ya kututoa mahali tulipo na kutupeleka kwenye season nyingine, kwenye kipindi kingine. Kwa hiyo kipindi hicho Mungu anachoachilia kwa watu wake kabla ya maachilio ni maombi ya toba. Mtu mmoja atasema amina au hatasema kabisa amina. Shida ni kwamba mnajitahidi kuandika kulingana mchungaji na mambo yanayoonekana kwa sasa. Mimi nimekubali kabisa na mambo ninayoyaona kupitia toba kwamba hiki ni kipindi, ni nyakati
Amen.
kabisa yamekaribia.
Amen.
Nikimsikiliza mwalimu namna anavyofundisha na walimu wengine ambao nawafuatilia na propaganda zilizopo kwa sasa za Injili, kwa maana ni kipindi ambacho propaganda ya Injili ipo kuliko unavyofikiri, kwamba yani ule msingi wa kibibilia watu wanataka kuuacha. Unaona, maadili ya kimungu watu wanataka kuyaacha, na wanalazimisha hayo maadili yaachwe wakiwa kanisani. Yani hawalazimisha hayo maadili yaachwe wakiwa nje ya kanisa, wako ndani ya kanisa. Yani usishangae mahubiri ya kwamba kuja uchi si tatizo kanisani. Hayatahubiriwa kilabuni, yatahubiriwa kanisani.
Kwa nini mtu atasimama na maiki pale mbele atasema kumbukeni Mungu haangalii mwili, anaangalia moyo.
Mavazi.
Kwa usinitazame jinsi nilivyokuja na hiki kinani kiskintight. Kwa nini? Mungu haangalii mwili, anaangalia moyo. Tayari hayo ni maadili kengeufu ambao watu wanayatafuta sasa kuyaingiza kwa lazima ndani ya kanisa. Yaani kila kitu, nilikuwa jana namfuatilia mtu mmoja kwenye mitandao. Kila kitu kinataka kiungwe mkono, kila kitu. Pamoja na matatizo yanayotangazwa na madaktari kwamba unajua hizi nani, hizi nini, hizi kope zinaweza zikaleta madhara ya macho, lakini kuna watu kabisa wanasema kuvaa kope sio shida, unajua sio shida. Na kwambia hivi, asingeacha pasipo kukupa hizo kope, ungetoka nazo kwenye tumbo la mama la uzazi, ungetoka nazo huko. Kwa unapoanza kutumia vitu na kuwekeza vitu vingine tofauti na ulivyotoka tumboni mwa mama yako, basi hapo kuna walakini. Na nazungumza kama mtumishi wa Mungu, hapo kuna walakini, hapo kuna walakini. Sasa haya yote yanatafutwa kwa nguvu sana mchungaji, yazungumziwe madhabahuni, sio mahali pengine, madhabahuni. Lakini utaona kitu kingine ambacho kanisa hatukuwa nacho, unisamee mchungaji niyaseme haya. Kanisa hatukuwa nacho kabisa. Unakuwa huko nyuma tulikotoka, mwanasiasa alikuwa akija ni kuja kuabudu, akishamaliza kuabudu anatoka kama washarika wengine. Lakini sasa hivi mwanasiasa akishaingia naye karibu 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 karibu. Tayari kuna vitu ambavyo tunaviingiza vya lazima ambavyo Mungu hapendezwi navyo. Sasa majira ya maachilio yatakuwa wakati huo yamekaribia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka kwenda kusoma vizuri kwa habari ya majira ya maachilio yanapokaribia, utaandika Kutoka 2:23 hadi 25 na Matendo ya Mitume mlango wa 7:34. Mimi nataka niweke tu vichwa vyangu mbele ili tusije nikakupotezea muda kwa maandalio ya kesho, namna tunavyokwenda kuomba. Maana ni lazima nikuambie kesho tunaenda kuombeje. Lakini maombi haya kama umeshaandika hiyo mistari sisomi, nitaisoma huko mbele tunakoendelea. Kutoka 2 mstari wa 23 hadi wa 25 na Matendo ya Mitume mlango wa 7 mstari wa 34. Tunazungumza habari ya majira ya maachilio toka kwa Mungu yanapokaribia. Ni lazima yaachilie haya maombi, lazima, sio hiari, lazima yaachiliwe na lazima yapingwe, lazima yapingwe. Umeshapata Matendo 7 nimesema Mwisho kabisa nimesema Matendo 7 ngapi? 34. B yake, maombi haya yanaachiliwa na Mungu mwenyewe mara uovu unapoongezeka kwa kiwango cha kumfanya Mungu aghadhibike. Maombi haya yanaachiliwa ndani ya kanisa na Mungu mwenyewe, sio nabii wala mtume. Hilo nitakaa nalo sana kwa sababu Mungu ameniambia. Yaani msukumo wake unatoka kwa Mungu mwenyewe kutokana na macho yake kuona uovu unaomghadhibisha, uovu uliozidi, uovu uliovuka mipaka. Na ndicho kipindi tulichonacho sasa. Ndio kipindi tulichonacho sasa. Ndicho kipindi tulicho nacho sasa. Mwanamume kumuinukia mkewe na kumuua ni kitu cha kawaida sasa hivi Tanzania. Watoto kuuawa ni kitu cha kawaida kabisa Tanzania. Ulawiti na ushoga ni kitu cha kawaida. Ni labda Dar es Salaam hakuna, lakini pale nyumbani ninapokaa mimi naishi na mashoga. Alafu wako kanisani. Mbaya zaidi wako kanisani. Kabisa kabisa mashoga. Sasa ule uovu badala ya Mungu kuja sasa ile afanye, aondoe, anachoachilia kabla ni maombi. Maombi yenyewe ndio haya tunaenda kufunzana, ndio haya tunaenda kuomba.
Amen.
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 Anaachilia maombi ya toba. Lakini mwisho kabisa maombi haya yanaweza mistari mtapenda kuandika mistari, si ndio?
Hii cha pili yake andika Nyakati wa Pili mlango wa 12 mstari ule wa 7 hadi wa 13, na Nyakati wa Pili mlango wa 36 mstari wa 16. Sisomi leo kwa maana kuna mahali nataka nikimbilie pa kukutupa tufanye nini, tuanzeje maombi yetu. Yale ya mtumishi wa Mungu hatuyaachi, aliyokuwa anafundisha na kuelekeza hatuyaachi, tunaenda nayo. Si au cha tatu, maombi haya yanaachiliwa wakati gani?
13 ngapi mwalimu?
Da, basi mko ombeni Mungu awape ushapu wa kuandika. Ngoja nitembee na daftari langu. Nasema hivi, Nyakati wa Pili mlango wa 12 mstari ule wa 7 hadi wa 13, na Nyakati wa Pili 36 mstari ule wa 16. Hii tutakuwa tunaipitia kwa manufaa ya kuomba kwetu. Kwa nini hawa watu, kwa nini huo mzigo uliachiliwa watu waombe maombi ya toba? Amen.
Amen.
Lakini mwisho Mungu anaachilia ndani ya mioyo ya watu msukumo wa maombi ya toba pale tu Mungu anapotafuta yeye ajitwalie sifa, heshima na utukufu. Sasa nitawaambia maneno haya. Sisemi kama nabii. Ikiwezekana ngoja uandike, umalize kuandika uniinulie macho yako. Sisemi kama nabii. Sisemi kama mtu mkubwa, mtumishi mkubwa katika taifa la Tanzania. Hapana. Lakini nataka nikwambie ukweli kwa sasa hivi. Haeleweki ni Mungu yupi anayeabudiwa katika taifa la Tanzania. Wakukataa akatae, wakukubali hakubali. Haieleweki, haieleweki. Kwa nini nakwambia hivyo? Kuna Mungu wa watu. Kwa kuna watu ambao wameshikamana na Mungu wa nabii fulani. Kuna kundi la watu ambao limeshikamana na Mungu wa mtume fulani. Kwa sasa hivi hatujui ni Mungu yupi katika taifa la Tanzania anayestahili kuabudiwa. Hakuna. Ni huyu wa Waluteri hatujui, ni wa Wakatoliki hatujui, ni wa Pentekoste hatujui. Kwa unakuta kuna namna, na wakati kama huo nenda, nilikuwa nazungumza nasoma wakati kanisa mara nyingi lilipojichanganya ndipo Mungu alipoleta uamsho. Uamsho uliletwa wakati kanisa lilipojichanganya, ndipo uamsho uliinuka. Tuko kwenye kipindi hicho, na mimi baba yangu alikuta huko huko kwenye uamsho wa miaka 60 ulipoinuka wa Afrika Mashariki. Baba yangu alitengwa kabisa na kanisa la Kiluteri. Nini kile alichokipokea, kile kilichoingia moyoni mwake, kile alichokisadiki kwamba hiki ndicho sahihi, kilimfanya akatengwa kabisa, akatengwa kabisa. Na uinjilisi wake akanyang'anywa, maana alikuwa mwinjilisi wa kanisa, akanyang'anywa, naye akakubali kunyang'anywa. Lakini kwa sababu uamsho sio kitu kinatoka kwa mtu, matendo yaliyokuwa yanatokea kupitia baba yangu yaliwafanya watu wengi wakasadiki hapa, huyu inaelekea, huyu ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa, huyu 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 ndiye, huyu ndiye, huyu ndiye.
Yes.
Sawa. Na ndipo mahali tulipo kwa sasa. Hata yani piga ua ndiko mahali kanisa lilipo. Okay, kweli kueleza namna hii. Nilipopewa mzigo wa kufundisha kanisa kwa habari ya toba, mimi mwenyewe nilipopewa habari ya toba ni 2021. Ndio nilipopewa mzigo wa toba, nikaanza kupeleka. Nikafundisha, nilipotoka kwenye toba nikafundisha habari ya, nikajitahidi na mimi nikaweka kichwa cha Kiingereza. Si unajua shule ilinisumbua sumbua kidogo. Nikaweka jina la Kiingereza kwenye nani, ikaandikwa pale. Zifahamu three major spirit zinazolitafuna kanisa, zinazoshambulia kanisa. Nikafundisha habari ya roho ya zinaa, namna inavyoshambulia kanisa. Nikafundisha uasi, namna unavyoshambulia kanisa. Nikafundisha uchawi na ushirikina, namna unavyolishambulia kanisa. Sasa kila siku, kwa maana nilikuwa na mafuta fulani, nikwambie tu, Nilikuwa na aina fulani ya mafuta mpaka leo nayatafuta yalikuwa kweje. Nikiita zile roho huku mbele, nilikuwa pale Kimara, huku mbele kuna furika watu, mapepo yanalipuka, alafu ni kwa watu ambao mpaka ukimwangalia unasema na huyu naye. Sasa okay, tumemaliza hii nguvu, roho ya zinaa tumemaliza. Tukiita roho ya uchawi na ushirikina na vitoto vidogo na nini vinajaa kule mbele, alafu ni vita kali. Sasa hii nayo imeisha. Ita roho ya uasi, ndio kama vile nimechokoza. Ziko wapi? Ziko kanisani. 2000 tunapoingia 23 nikaandika notice kwa Mungu. Sio notice ya kuandika kwa karatasi, ni notice nikiwa kwenye maombi kwamba Baba, kazi yako siwezi tena, kama mambo yenyewe ni haya siwezi tena. Kwa hiyo nikaenda kujichimbia mahali kuomba, niomba muda mrefu. Sasa nikampa malengo, nikamwambia Mungu, ikiwa bado unanitambua kama mtumishi wako, basi mwezi wa 6 niingize kazini upya. Huko nilikokuwa kulikuwa hakuna network. Nilipotoka tu kuingia kwenye network nikakutana na message, natakiwa tarehe 11 mwezi wa 6 kwa muda wa wiki 2 mahali kwenda kufundisha. Nikajua bado natakiwa kazini. Kwa hiyo kuonekana kwangu hapa ni kwa sababu ya tarehe 10 ya mwezi wa 6 ambao nilimpa Mungu notice kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 6 ndio nilirudi kufanya kazi. Kwingine niliwapeleka vijana, nikamwambia jamani nendeni, lakini nikaambiwa kwa sababu ulishaahidi mwaka jana, nenda katimilize hilo shauri. Kwa hiyo mwezi wa pili nilikuwa na vijana Mbezi Beach basi na nyumbani Arusha, nikajichimbia tena kwenye maombi. Ninachotaka kukwambia, kuna kitu ambacho kimekusudiwa na Mungu cha nguvu sana kwa ajili ya kanisa.
Amen.
Sasa ni lazima wawepo watu ambao wanakwenda kujipanga. Naomba mimi na wewe tujipange.
Amen.
Tusitafute watu wengi, tusitafute watu wengi.
Amen. Amen.
Tujipange.
Amen.
Maadamu kuna kitu ambacho anataka kufanya Mungu, kuna uwezekano akakifanya Mbezi Luis.
Amen. Amen.
Kuna namna ambavyo nguvu za Mungu zinaweza zikaachiliwa kwa namna ya kipekee mno, zikafanya hapa pakawa patofauti na palivyokuwa.
Amen.
Na sisi tunachotafuta kwa kweli ndicho hicho. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walionielewa ni wangapi mpaka hapo? Kwa hiyo ndio maombi tunaenda kuyafanya, ndio maombi tunaenda kuyafanya ambayo yatamfanya Mungu atokee afanye. Kwa hii sehemu ya tatu na ya mwisho tunapata neno ambalo litatusaidia. Neno Mungu anapotaka ajitwalie sifa, heshima na utukufu, utaliandika neno la kwako mwenyewe. Ni pale ambapo sasa tunamuona Mungu Yesu akifanya kazi ya kumpaka yule kijana aliyekuwa kipofu tope machoni na kuambia nenda kanawe. Kitu kilichotokea ni utukufu wa Mungu ulionekana kwa namna ya ajabu na ya kipekee. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini nataka nikuongezee point ambazo zitakusaidia uondoke nazo. Sasa swali ni kwa nini Mungu, andika swali, ni kwa nini Mungu mwenyewe ndiye anayeachilia msukumo wa aina hii ya maombi ya toba? Ni kwa nini ni Mungu mwenyewe anayeachilia aina hii ya maombi ya toba? Andika kabisa, alafu tuanze kuchambua kipengele, niweke vitu vya kuombea kesho. Nikuwekee vitu vya kuombea kesho. Uwe makini kweli kwenye hivi vitu vitakusaidia sana. Mbele za Mungu hayapo maombi mengine yenye nguvu zaidi ya maombi ya toba, kwani maombi ya toba ndiyo pekee yaliyobeba uwezo ndani yake Mbele za Mungu, maombi ya toba ndio pekee yenye uwezo ndani yake kuyafunua mambo ya siri au mambo yaliyojificha tusiyoyajua na wala kuyasikia na kuyaona. Nitarudia tu kwa manufaa ya watu wengi, na labda nitakifafanua hiki kipengele kidogo kama nitapewa nafasi, ingawaje muda umeshaenda. Maombi ya toba yamepewa kipaumbele na Mungu kuliko mnavyofikiri wapendwa. Sana tu. Nisikilizeni kama mnaandika au ni mwanze kuandika alafu ndio mnisikilize. Wanaoandika hebu inua mkono juu ninyooshe sentence au mmemaliza? Aka sasa nisikilize. Hayapo mengine. Wachana na haya ya kushambulia, ua, kata, choma, kanyaga, wachana nayo. Mungu ameyawekea umuhimu wa kipekee kwa sababu zifuatazo. Cha kwanza ni maombi ya ajabu sana yenye uwezo ya kuyafunua. Tunasema hivi, yenye uwezo kuyafunua mambo ya siri au kuyafichua mambo ya siri au yaliyojificha tusiyoyajua wala kusikia na kuyaona. Kwa hiyo yeye Mungu anafahamu vyema kilichobebwa na maombi ya toba. Anafahamu. Kwa hiyo anapoachilia ule msukumo wa kuomba ni ili uyaone mambo ya siri ambayo hujawahi kuyaona tena, uyasikie mambo ambayo hujawahi kuyasikia tena. Ndio kitu anachotafuta, kwamba kuna watu ambao huu uharibifu unao kushambulia sasa. Kuna watu ambao ndio chanzo cha haya mateso unayoyapitia. Wao hawapo tena, walifanya kwa siri, walifanya pasipo kuonekana, lakini maadamu nataka uyajue kabla ya mimi Mungu kushughulika na wewe juu ya jambo unalolipitia, nataka uyajue haya. Ukishayafahamu haya, itakuwa sio vyepesi kurejea kule, sio vyepesi kurejea kule. Kwa anataka kukufunulia hayo ili atakapofanya jambo kwa ajili yako usije ukarejea kule.
Amen. Amen.
Ndicho kitu Mungu anachofanya. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Hello. Amen.
Hayapo mengine, mtu asikudanganye. Hii yapiga ua, utapiga sana ua. Tuna bahati tulishakwenda kwenye milima, tunaomba huko mlimani, tumefunga, tunakaa kule, watu wanamwombea mtu ambaye nilimkuta watu ambao mwanamke ameikamata ndoa ya mtu. Kwa hiyo wakaichukua picha ya huyo mwanamke aliyekamata mke wa mtu, wakaja nao mlimani, maombi ya vita. Alafu wao nikawakuta sasa, sisi tumetoka kwenye mapumziko, nilikuwa na mdogo wako Lucas. Sasa tumetoka kwenye mapumziko, wamekata fimbo, picha imetandikwa kwenye kanga. Hey, ye, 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 cha moto. Ile picha iliona cha moto, ilishughulikiwa. Kila fimbo inakuja na jina la Yesu, hautarudia tena katika jina la Yesu. Picha inatandikwa kwa jina la Yesu. Maombi ya vita. Sidhani kama ndoa ilibadilika. Vita viliendelea vile vile, lakini mtu amecharazwa vilivyo kule mlimani. Kuna watu ambao wanapita kwenye masumbufu, unawakuta wanaomba usiku mpaka wanabaki kusema sasa mimi niombe nini? Kwa maana unakaa mtu ameshaorodhesha mistari ya Biblia rundo nundo, leo naomba, naanza Baba, leo nawakomesha kabisa, hawatakaa warudie tena, wamenifanyia vikao. Ulisema Baba wa rehema ya kwamba silaha zitakaloinuliwa kwa ajili yangu hazitanifikia. Mahali pengine unasema na njia zao ziwe utelezi. Sawa, kesho unawakuta hakuna aliyeteleza hata mmoja, wako safi.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe kuna vitu vingine vya kuchekesha eh? Yaani ndivyo vitu ambavyo tunavipitia, ndivyo vitu ambavyo vimetukamata, ndivyo vitu ambavyo tunashindana navyo. Lakini Mungu anavyoona sasa tumeshapita mahali pa namna ile palipo pagumu, yeye wakati uko kwenye mahangaiko na taabu, anakuja na msukumo, anaachilia msukumo wa aina hii ya maombi ya toba. Sasa utaona jinsi tunavyozidi kuomba toba, tutakavyozidi kuomba rehema, tutakavyozidi kukamata mahali hapa, ndivyo tutakavyozidi kuwavuta wengine. Wale wengine hawatavutwa na sisi, ila yale maombi ya toba yatawafukua huko waliko, yatawavuta kutoka huko waliko, wataungana na sisi.
Amen. Amen.
Haleluya. Hiyo ndio kawaida, ndio kawaida.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ni hivi, kwa sababu ya muda, hiki kipengele ndio naanza kesho kufundisha taratibu kukupeleka kwa ajili ya muda. Hebu sema kwa ajili ya muda. Tumefika saa 2 tayari. Mimi sijajua hapa mnamalizaga saa ngapi. Lakini ninachotaka kukuambia ni kwamba sitakagi mtu nimuona akipiga mwayo. Sema sasa kuona mwisho utameza kalamu. Mshike jirani yako mwambie tuwe na kiasi. Amen. Tutakuwa tunaelekezana kwa nguvu sana sana na kuomba kwa nguvu sana sana tu. Kwa mimi nina kazi moja kwa ajili yako, kufanya maandalio ya kukupitisha kwenye maombi haya, ujiridhishe nayo, alafu kukuombea huo msukumo ukuingie ndani yako, uyatupilie mbali yale maombi ya vita, nisiyasikie kabisa kwenye haya maombi. Hata kama tutakaa hapa miezi miwili, maombi ya vita weka wapi? Weka pembeni. Tunatafuta aidha labda nikusikie kwamba mtumishi, hebu tugusie na hao ya ujazo wa nguvu za Mungu.
Yes.
Labda tutayagusia hayo kwamba tunatafuta huo ujazo wa nguvu za Mungu. Sasa tutatafuta na hatimaye Mungu akitupa hiyo neema, kwa sababu vitu vyote hivi tutakuwa tunajifunza hapa. Mwisho kabisa nitamuomba mchungaji ili kuweka mtihani, tutaweka mkesha wa kufanya tuyaone yale tuliojifunza. Tutaweka mkesha kuyaona yale tuliojifunza yatokee. Ndio sasa alika utakayemwalika, ita toka kaskazini, toka wapi, wanakuja wanakuta tayari moto umeshaachiliwa juu ya madhabahu.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Simama kwa miguu yako miwili. Kwa hiyo kwa wale tutakaowahi kesho, utakuta tayari nimeshatengeneza mpangilio tunaenda nao. Ninakaa na Gadiel, yale yote aliyofundisha wiki mbili, yale yote aliyokuwa anayaongoza kuyaomba wiki mbili zilizopita, tutakuwa nayo. Hakuna hata moja tunalolitupa, tunakwenda nayo. Ila sasa tutakuwa tunajazilisha nyama kwa njia ya mafundisho ili hatimaye hiyo concrete ikikauka, hata ikija nini ikigonga hiyo lenta isi au hiyo ukuta usije ukaleta crack. Amen. Amen. Bwana amsimami tena. Nikimwona mtu amekaa na mshangaa kweli, labda mwenye mtoto tu. Ninaona fahari kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Unanibariki kuwepo kwako. Sasa utanibariki zaidi pale ambapo tutautumia muda vizuri. Ninachotaka mimi ni tutumie muda vizuri. Hebu tengeneza programu ya kuwahi, alafu tutoke mapema. Amen. Ili usiku vile vile upate muda wewe binafsi wa kuomba. Amen. Okay. Inua mkono wako juu. Sema maneno haya: Bwana Yesu, nimekuwepo njia panda, na njia hii panda ina matawi matatu. Leo umenichagulia tawi njia nitakayoiendea katika hizo njia tatu ni maombi ya toba. Hivyo Bwana, ninapoifuata njia hii, kila aina ya ukwamo, kila aina ya nguvu itakayoinuka njiani, simama kupigana nayo, iondoe wewe peke yako vikwazo vyote Vitakavyoinuliwa, vita vyote vitakavyoinuliwa kupitia maombi haya, wewe Bwana utapigana upande wangu, hutayaruhusu tena macho yangu yaangalie tatizo, bali tazama, utayainua macho yangu ya kuelekee wewe, kwa maana wewe ndiye uliyeiachilia hiyo roho ya neema na kuomba juu yangu. Huo msukumo hautatoka kwa mtu, hautatoka kwa mchungaji, hautatoka kwa nabii, hautatoka kwa mwalimu, hautatoka kwa mwinjilisti, hautatoka kwa mtume, bali ni msukumo unaotoka kwenye kiti chako cha neema na rehema, kutokana na yale ambayo wewe Mungu unayaona kwa wakati huu kuisonga dunia na watu walioko juu yake. Hivyo Mungu, kwa neema hii tunarudi kwako kwa unyenyekevu mno, tunatafuta kujiweka wakfu mbele ya kiti chako cha neema na rehema, tukiamini kwamba utatukubali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Weka mikono yako kifuani yote miwili, weka mikono yako kifuani yote miwili. Omba, jidhabihu wewe, mwambie Bwana. Unajua watu wengi wanafikiri kwamba kujidhabihu lazima uingie kwenye maombi ya kufunga. Hapana. Jidhabihu wewe, yani jiweke wewe mbele za Mungu kwamba nitumie kwa nafasi hii kupitia maombi haya ya toba. Achilia ujazilisho wa nguvu zako za kuniwezesha kuyaomba haya maombi ya toba. Achilia maneno yako ndani ya moyo wangu ya kuomba, ya namna ya kuomba maombi haya ya toba. Endelea kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ni wewe uliyedhamiria, ni wewe uliyetukusudia, ni wewe uliyetuchagua, wala sio sisi e Bwana tuliyejipendekeza kwako. Hivyo Mungu, kwa namna na kwa neema inayotoka kwako, umeachilia hii roho ya neema na kuomba juu ya kila mmoja, na aina ya maombi ambayo e Bwana unaachilia msukumo ndani yetu kuomba ni maombi ya toba. Tunajua kwamba e Bwana huu msukumo hautoki kwa mtu, unatoka kwako. Una sababu za kuiachilia ya maombi ya toba juu ya kila mmoja wetu. Hivyo Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakusihi kwa ajili ya maandalio ya kuyapokea haya maombi ya toba yakapate kusimama ndani ya mioyo yetu, kwamba kila tunapoomba e Bwana tusiingie kwenye maombi mengine, tusiyaingize mengine ndani yetu, bali e Bwana tupaze sauti zetu kwa maombolezo mbele ya kiti chako cha neema na rehema, tukimtazama yeye tuliyemchibua, yeye tuliyemsulubisha pale msalabani, katika jina la Yesu Kristo. Sante Mungu, kwa maana hautatuacha wala hautatupungukia, katika jina la Yesu. Wote tumpigie Bwana makofi. Amen. Karibu mchungaji. Karibu mchungaji.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.